Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ROMYJONS kwa Zuchu hapa.
Okay. Sawa.
Naona bwana amekuja na yeye na kuweka neno lake baada ya Zuchu rasmi kuanza kujiita Simba Jike.
Okay.
ROMYJONS bwana ni moja kati ya watu ambao wanalikubali sana ili penzi na wanasema kwamba Diamond sasa hivi anaonekana ana furaha sana toka alipokuwa na Zuchu.
Kuliko mwanzoni. Kuliko kina Tanasha, Hamisa, si Wema wanani wote. Lakini hapa inaonekana kidogo amekuwa tofauti. Lakini nahisi kwa Wema alikuwa na furaha sana Mondi kwa sababu kama mtu hafanyi kazi, watu paka kwenda kwenye show, shafika sehemu upo tu busy na mwanamke wako. Maana yake una enjoy, yani kuna kitu unakipata zaidi, una furaha mno, au kwa sababu ndo alikuwa ka Wema kipindi ni ka star, alafu yani ndo amepata piece moja kali, alafu kana vitu yani kanakupa vitu makini sawa sawa kwamba hapa mimi siwezi nikafanya tamasha nishinde kukaa na mtoto mzuri kama huyu. Kwa Wema unajua historia yao inaonyesha kabisa walikuwa na moment fulani ambayo walikuwa na enjoy sana mapenzi. Wema Sepetu anakwenda anaenda mbali wiki nzima hatuli tumo ndani kweli. Mondi akwambia tunajifungia ndani, nikikumbuka enzi za madam tunakaa ndani, siendi kwenye show, siendi nini, siendi wapi.
Arusha show tayari imeshaitwa, lakini mimi nimo ndani.
Nimo busy na mtoto.
Watu wakapelekwa polisi.
Msanii yuko wapi? Jamaa hata kashazima na simu, yuko busy na Wema Sepetu. Kwa maana yake inaonekana kipindi cha Wema alienjoy sana. Alienjoy sana. Nasema tu ndio hivyo sasa hivi watu huenda kipindi cha watu pia watu hawafuatilii sana kama sasa hivi. Walikuwa watu sio hivi mambo ya mitandao ya kijamii nini nini sana kihivyo kama sasa hivi ilivyokuwa hivyo taradadi. Zile miaka 2014 kushuka chini na watu walikuwa kidogo wachache sana.
Bwana ROMYJONS amekuja baada ya kuona Zuchu ameanza kujiita Simba Jike, amekuja na kusema kwamba jamani, huyu binti atafika mbali sana nyie.
Kimziki au kimaisha.
Sijui.
Kwa kila kitu yani atafika mbali kwa sababu inaonekana ni yeye mwenyewe anafanya kila namna kuweza kufika mbali. Mtoto wa watu, mtoto wa Khadija Kopa
Sasa kwamba jamani, hivi Queen Darleen yupo au ndo kashashaulika? Queen Darleen katulia.
yupo, lakini na maisha yake yanaenda kama kawaida. Siku kuna kipindi fulani alipostiga hapa akiwa studio, Diamond akapost kwamba si Queen anarudi si ni nini, lakini mwisho wa siku hatuoni chochote.
Queen is back.
Kuna kipindi cha nyuma tena inaonekana yuko mafuta shoot si mara manini yuko baharini, watu wasema kwamba yuko na shoot labda video, lakini kimya. Mwaka unakata, siku zinaenda. Wao ndo wanajua bana.
Ila sema yeye alisema kwamba eti ametulia kwa sababu anataka kuja na kitu yani ambacho hajawahi kukifanya kwenye muziki.
Wanasema hivyo wasanii. Kuna mdada mmoja atuambia kwamba new sound is coming, lakini sasa hivi mpaka sasa hivi tunaenda karibia tunaenda kumaliza mwezi wa, na ituambia mwezi wa pili, basi tunaenda mwezi wa 4 haijaja new sound.
Mtaje kwa jina.
Ndugu yetu wa 254 nchini Kenya, Mama NJ was popping. Tanasha Donna Oketch. Tuambia sana new sound is coming, si nimegundua muziki ambao unafanya vizuri kwenye BET, kwenye Grammy. Yaani vitu amefanya utafiti akasema kwamba sasa ninakuja na new sound, na new sound mpaka sasa hivi hatujaiona. Sometimes wanasema tu hivyo wasanii watu waidi, wafu mwisho wa siku hata hawatekelezi. Unakuta hata hana hata wimbo hata ngoma moja, kumbe EP tayari asilimia 89, kumbe hana hata ngoma hata moja. Ila tu kwa karibu mashabiki ni hivyo. Tanasha, fanya kazi.
Unakuta management labda ndo anamwambia udanganya.
Mwambie asilimia 98 bado mbili tu. Yaani maana yake kuzi-upload. Ndio bakia tu, yani kuzi-upload tu fresh. Lakini kile kitu kiko fresh. Mwambie hata 99, weka 99, almost done, weka hivyo hivyo. Piga mikwala sana.
Tujue yeye.
Mtajua huko huko wenyewe. Wewe mwambie tu done. Wasanii ndio tunaonaga sisi ya mashabiki yani. Sisi ndo wateja wenu ujue. Msio tudanganye leo.
Eti waambie tu done.
Ndio almost done. Mwambie tu hivyo. Kwa hiyo ataambia ukiwapa asilimia wewe chochote tu wataweka done, EP done, this is me done. Kwa maana Harmonize kama shatuambia Konde FM na TV done, lakini hatukuiona mpaka leo 100% done. Kwa tukasema kwamba Harmonize anaenda kufungua radio yake na TV, lakini mpaka kesho hatuioni. Lakini ashatuambia done. Mondi wa Safi Tower ashatuambia asilimia 99, bado moja tu ya kuhamisha vitu.
Done.
Lakini mpaka sasa hivi Hatuioni iko wapi, Wasafi Tower sijui nini. Na tuko na wazungu wa China.
Lakini mtu wa dani nyingi. Kondeti.
Konde Boy ni moto. Moto yani wote. Wasanii ndio hivyo tu wanaishi hivyo. Alikiba ndo sionagi yani akifanya kitu kwa kuahidi watu afu kikachelewa.
Hata albamu unaona yani ya kuahidi.
Kwa huwa ahidi. Yani yeye kama tu kipapu kimefika anatangaza tumefika, kama sikufanya kutakuwa na hiki na hiki kile kimefika. Lakini wachibu wanaweza kupiga hata na yeye dani moja hatari. Mpaka mkapoteana wote. Almost done. Ununuzi wa ndege almost done. Mtakaza kusubiri hiyo jeti sasa mpaka miaka inaenda.
Hivi alisema katani?
Sasa kwenye ndege hamna kusema. Anasema kwenye yale magari msafara.
Walisema ndege walisema sipo, wameshalipia.
Bado tu sikufanya. Kwanza sababu mwezi wa 7 mwaka jana hiyo inafika. Watu baba akasema kwamba tuone mwezi wa 7 kama hiyo ndege itakuja. Haikufika, mambo yakakata hivyo. Watu dango wanapiga fix sana. I can't wait my Lamborghini and Bentley, msafara wa boda boda sijui pikipiki yale. Akasema tukajua kwamba yako njiani, yani maana yake ameshalipia bado tu.
Yaani yako kwenye usafirishwaji.
Yanakuja sasa mwaka kakata. Wasanii wanatupigaga wanatufunga. Hiyo ndio hiyo tunaishi nao tu, tushawazoea.
Hiyo ndo benchi la ufundi ambalo lilikuwepo lile jana lile.
Ndio benchi la sasa tunafanyaje hapo? Wewe waambie tu ndani hii swala hili Wasafi Tower kesho tunahamia, halafu tunakaa tena mwezi. Watu ni hatari sana.
Mwingine anasema kwamba sema akifika mbinguni atakuwa amechoka sana. Kwa sababu kwamba yani naona kabisa anavyochezewa hata kwamba hata watoa machozi, atawatoa machozi. Kwa sababu kwamba kwa vishindo hivyo hamna mahali ataenda.
Kwa vishindo
Ambavyo Zuchu anavyofanya hamna mahali ataenda.
anavyoonyesha kwa ataishia tu hapo hapo. Atachezewa wanavyodai watu, nanichezea. Yaani wana wanawake wanasemaga kuchezewa wakati unakuta ni mwanamke pia unamchezea mwanaume.
Hey,
Kwa kusema tu wanaume ni aibu sana kusema kwamba alikuwa ananichezea sana mwanamke mpaka niacha. Umenichezea, umenitumia kadri unavyowezavyo, alafu umekuja kuniacha. Subiri. Mwanaume kabisa analia hivyo sasa. Huyu hamna kitu huyu. Kwani kama unataka kuwa mwanamke si ungesema tu. Kwa nini ulielia hivyo? Kwa hiyo wanawake ndio wanakimbia sana. Umenichezea, umenifanya nini? Nikaka nikitafasiri kama umenichezea. Umenichezea, umenitumia unavyotaka. Tumetumiana, nimekutumia. Wanawake waga ni hatari sana. Kwa Zuchu naye atafikia hatua ataanza kulia, wanaume si watu wazuri. Na si mbona nichezea mimi na kuniacha?
anatumia anavyotaka.
Umenitumia unavyotaka.
Sana sasa ananiambia hapo.
Amka. Kwa nini wewe ulikuwa unakubali kuamka? Si unakataa.
Nimelala nimechoka.
Mimi nimechoka sisikii. Niache. Ukimweka msimamo hakuna kubishi. Kazi yetu.